Mradi huu gharama yake ni zaidi ya bilioni 6 fedha za Kitanzania utakapokamilika. Tayari zaidi ya bilioni 2 zimeshatumika na kunufaisha vijiji vya Mgazini, Lugagala pamoja na Muungano Zomba. Wanatumia maji yanayoanzia hapa. Lakini kina au ujazo wa maji umepungua. Tumezoea maji yanajaa kwenye matenki mpaka yanamwagika kule Lugagala na kule Muungano Zomba, lakini wananchi wameanza kulalamika kwamba maji wakati wa kiangazi ni machache sana, kiasi kwamba tukiendelea hivi, baada ya muda mfupi mradi huu utakufa, kwa sababu watu watafanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji na hakutakuwa na maji. Na maji yanapokauka maana yake ni nini? Fedha zote za serikali zilizowekezwa hapa kwa ajili ya kuwapatia watu maji zinakuwa zimepotea bure. Kwa hiyo tumekuja hapa kuanzisha mapambano mengine. Nimekuja hapa kutangaza vita ya uhifadhi wa mazingira na wananchi wote ambao wanalima katika milima hii ambayo iko ndani ya hifadhi. Nataka wananchi wote wanaofanya shughuli za kibinadamu, kilimo ndani ya hifadhi hii waanze kuondoka mara moja kabla mkono wa sheria haujawafikia. Yeyote ambaye alikuwa anajiandaa kuja kuanzisha shamba huku aahirishe, kwa sababu hata wale waliotangulia watatoka. Tutatumia nguvu zote za serikali kuhakikisha wananchi wote ambao wanalima kwenye hifadhi wanaondoka na kuiacha hifadhi iendelee kubaki kwa malengo yaliyokusudia. Hifadhi hii watu waliivamia kwa sababu ilikuwa chini ya halmashauri, na halmashauri hawakuwa na fedha ya kuhakikisha kwamba wanafanya ulinzi ili watu wasivamie. Tulichukua hatua tukaikabidhi kwa wakala wa misitu TFS na tukatoa maagizo kadhaa ambayo kwa kiasi kikubwa naona hayajatekelezwa. Agizo la kwanza ni kupitia mipaka yote ya hifadhi ili wananchi ambao wanajaribu kuingia huku waweze kuona kwamba ukifika hapa sasa unaingia kwenye hifadhi. Watu ni lazima wajue, wanaolima huku wengine wanajua, wengine hawajui kwamba huku ni hifadhi. Kwa hiyo lazima mipaka ipitiwe, lazima alama za kudumu zinazoonekana zipandwe kwenye mipaka yote, ili tukimkamata mtu huku asiwe na kisingizio kwamba ameingia huku akiwa hajui kwamba hili ni eneo la hifadhi. Lakini vibao vinavyotahadharisha, vinavyohamasisha uhifadhi vinatakiwa vizunguke hifadhi nzima na kuonyesha kwamba eneo hili ni hifadhi. Jambo hili halijafanyika kwa kiwango cha kutosha na wenzetu wa TFS. Sasa naagiza kwa mara ya mwisho na TFS huko makao makuu wasikie, ili kama walikuwa wanazuia bajeti zisitolewe kwa ajili ya uhifadhi wa hifadhi hii, wajue kabisa tunataka bajeti ya kutosha kwa ajili ya kulinda mlima huu, kwa sababu ndio chanzo cha maji kwa wananchi ambao wako katika kata zaidi ya 2 ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea, lakini ni chanzo cha maji yanayokwenda kuujaza mto Ruvuma ambao maji yake yanazidi kupungua kutokana na shughuli za uharibifu wa mazingira zinazofanyika kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo TFS, tekelezeni wajibu wenu, wekeni mipaka inayoonekana, wekeni vibao ambavyo vinatahadharisha watu wasiingie na kufanya shughuli za kibinadamu. Anzeni kupanda miti ndani ya hifadhi, lakini pia hakikisheni mnatoa elimu mara kwa mara na wananchi, kwa sababu wananchi hao hao ndio watakuwa walinzi na marafiki wa hifadhi hii ambayo wanapakana nayo, kwa sababu wananufaika na uwepo wake, wananufaika kwa kupata maji.
Maji haya yakikauka, wananchi hawa wataidai serikali iwapelekee maji. Serikali haitakuwa na fedha zingine kwa ajili ya kutafuta maji ya kuchimba chini, wakati haya yanayoshuka yenyewe kwa mserereko bila kusukuma na mitambo inayotumia umeme tayari serikali imeshawekeza na yanawafikia. Kwa hiyo mwenyekiti yeyote wa kijiji ambaye kijiji chake kinapakana na hifadhi, vijiji vya Kilagano, Mgazini, Lugagala, Muungano Zomba ambao wako katika wilaya hii ya Songea, anao wajibu wa kufanya mikutano kila mara na wananchi wake na kuwatahadharisha wasiingie kwenye eneo hili kwa sababu ni hifadhi, wasifanye shughuli za uzalishaji ndani ya hifadhi kwa sababu ni kinyume cha sheria za uanzishwaji wa hifadhi hizo. Asanteni sana.